Katika sehemu nyingine, matende ni ugonjwa kama mwingine ambao unaweza kumpata mtu, lakini katika eneo la Pokot Magharibi wanaoishi na matende wamesalia kutelekezwa kwa dhana kwamba ni laana kutoka kwa jamii. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anatuangazia kwa kina taarifa hii.
Katika kijiji cha Matunda, eneo bunge la Likuyani, tunakutana naye Mary Cheruto. Licha ya kutoroka ili kuepuka ndoa ya mapema mwaka 2004, anaandamwa na masaibu.
Nilisukumwa nioleke huko kwetu ile ya lazima, lakini ikafanya hiyo ndio kitu ilifanya nikatoroka, nikatoka West Pokot.
Alilazimika kusafiri kilomita 90 kutoka kaunti ya Pokot Magharibi. Hii ni baada ya kutelekezwa na jamaa yake baada ya kuambukizwa maradhi ya matende miaka 7 iliyopita.
Nimeugua na hii ugonjwa sasa niko na mwaka 7 na hii mguu.
Anasema ni ugonjwa ambao ameshindwa kuumudu kutokana na maisha ya uchochole na kutengwa, japo ana marafiki wachache ambao wana uwezo tu wa kuhakikisha hakosi chakula.
Tumewacha kazi zetu kwa sababu yake, sababu hawezi kumwacha kwa hii nyumba, hawezi toka, hawezi kula bila kupewa hiyo chakula.
Mzee William Lepotakau, mzee wa jamii wa Pokot, anasema kwa miaka na mikaka watu kutoka jamii hiyo wamechukulia ugonjwa wa matende kama laana, huku imani hiyo ikitokana na ugumu wa kutibu maradhi hayo, na pia wanaamini kuwa ni ugonjwa ambao ni nadra kupatikana katika maeneo yanayokaliwa na Wapokot. Japo wahisani wamejitokeza kumpeleka katika hospitali ya rufaa ya Eldoret, changamoto kuu ni gharama ya juu ya matibabu ya ugonjwa huo, na pia iwapo atakubalika na jamii baada ya kukamilisha matibabu yake.
Tuweze kusaidiana kwa mambo kama haya ya magonjwa, na sio rahisi kweli kupata watu ambao wanajitolea kusaidiana kama kina mama.
Ugonjwa wa matende ambao huathiri miguu, mikono na hata sehemu za siri unatokana na minyoo vimelea na kusambazwa kupitia kuumwa na aina fulani ya mbu. Ukosefu wa maelezo kwa baadhi ya maradhi imewafanya wakazi wa maeneo ya mashinani kuwa na dhana kuwa baadhi ya maradhi yanakosa kutibiwa kwa sababu ni laana.